Nyosha mkono wako namna hii, sema: Mungu Baba, ulituma malaika akalivingirisha lile jiwe kwa umeme na tetemeko, wale walinzi wakawa kama wafu. Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninaomba mtume malaika, lipo jiwe lililowekwa kwenye maisha yangu, lipo jiwe lililowekwa kwenye kazi yangu, kwenye afya yangu, kwenye biashara yangu, lipo jiwe lililoondoa uzima wangu, uhai wangu. Ee Yesu, ee Yesu, vingirisha, liondoe jiwe, liondoe jiwe, nitoke kwenye shida, nitoke kwenye magonjwa, nitoke kwenye huzuni, nitoke kwenye kilio, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninavingirisha, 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 ninavingirisha jiwe. Mwambie Bwana, achilia umeme, achilia tetemeko, achilia umeme, achilia tetemeko. Haijalishi kuzimu imeweka walinzi, wachawi wameweka majini, wachawi wametuma mapepo, yanaua, yanaua, yamechukua biashara yako. Haijalishi wameweka mapepo, yamekufunga chini ya bahari, yamefunga biashara yako. Neno la Bwana linasema kama umeme, kwa umeme, kwa umeme, wale walinzi walikuwa kama wafu, kama wafu. Teketeza, angamiza, teketeza, angamiza madhabahu kuzimu, majini na mapepo, kila roho chafu, roho za kuzimu, roho za kuzimu zilizokufunga, zilizokufunga, zilizozuia mafanikio yako, afya yako, elimu yako. Maana Yesu amefufuka. Jiwe halikuweza, walinzi hawakuweza. Tamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ya kwamba wachawi hawawezi, ya kwamba majini hawawezi, roho chafu haziwezi, roho chafu haziwezi. Maana aliyefufuka ni Bwana wa mabwana, ni Mungu wa miungu, ni kama aliko Yehova aliyekuwako, aliyoko na atakayekuja. Tamka uzima, tamka ufufuo, ufufuo wa huduma, tamka ufufuo, ufufuo wa biashara, tamka ufufuo, ufufuo wa familia, tamka ufufuo, ufufuo wa umoja katika ndoa, katika familia, katika ukoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mungu aliye hai, ninafanya vita, ninafanya vita, ninafanya vita na nguvu za giza. Wameweka jiwe kwa damu ya yule, wamegonga muhuri kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninavingirisha jiwe, ninavingirisha jiwe, ninavingirisha jiwe lililowekwa ili asisimame, huduma yake isisimame, biashara yake isimame. Navingirisha, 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 navingirisha kwa damu ya Mwana-Kondoo. Na kila nguvu ya giza, kila nguvu ya pepo, kila walinzi kuzimu, chini ya bahari, majini, makata, suriani, sharifa, ninaachilia umeme, ninaachilia tetemeko, ninaachilia umeme, ninaachilia tetemeko, ninawaangamiza kwa upanga, kwa upanga wa Roho Mtakatifu, kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Anguka, Ninajenga ukuta, ukuta wa moto, moto wa damu ya Yesu. Wanapotoka hapa, Bwana walinde kesho yao. Mungu wa miungu, ikawe na furaha, ikawe ya amani, ikawe ya utukufu. Wao waliofunguka, Bwana wafufua, Mungu wafufua. Watashangaa, walinzi watashangaa, wachawi watashangaa, majini yatashangaa, mapepo yatashangaa, mizimu itashangaa, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Jiwe halikuzuia, kaburi ilishindwa. Jiwe halikuzuia, kaburi imeshindwa, mihuri imefutwa, chapa zimeondolewa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Libarikiwe jina lako Bwana wa mabwana, ukawe nao, ukawaficha, ukawainue, ukawatamia kwa upendo wako. Ninafanya vita pamoja nao, maana imeandikwa, maana imeandikwa, maana imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, ninatamka ufufuo, ninatamka kufunguliwa, ninatamka kuachiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, utukufu na wewe na heshima na uweza sasa na hata milele. Amen.
Mshangilie Yehova, haleluya. Hebu mwangalie jirani yako muulize,
Je, hawaamini kwamba umefufuka? Uchumba umefufuka, ndoa imefufuka, biashara imefufuka, kazi imefufuka, elimu imefufuka. Awe ni Tomaso, awe ni Tomaso, nyosha mkono wako, gusa ubavuni, gusa ubavuni, mwambie Tomaso, awe ni Tomaso, awe ni Tomaso, angalia chapa, chapa za misumari, mwambie nimefufuka. Amina, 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 amina. Oh, haleluya. Baba Mungu awabariki na kuwalinda, awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usikae wala usiondoke, hebu simama hapo ulipo. Niwashukuru nyote ambao mmeshiriki katika ibada hii. Tangu asubuhi tumekuwa pamoja. Yesu Kristo amefufuka pamoja nasi. Ni heri kukimbilia nyumba ya Bwana kuliko kwenda kutembea sehemu mbalimbali. Una faida ukiwa mbele za Bwana. Kwa hivi uende ufanikiwe katika siku hii ya leo. Bwana akakuongeze zaidi, maana umekaa nyumbani mwake. Umesema heri kumkimbilia Bwana. Kwa hivi kama ipo kazi unaifanya, biashara na mambo mengine yote, Mungu anyoshe mkono wake katika maisha yako na ukamwone. Kwa hivi wacha tumwambie Bwana asante. Mfalme Mungu wetu wa milele, wewe niko ambaye niko. Jehova, ulianza pamoja nasi kama Alfa, ukatembea nasi Bwana katika ibada tangu asubuhi tulipokuona Bwana wa mabwana ukitenda mambo ya tofauti katika ibada hii. Bwana, acha iwe historia katika kanisa la PMC ya kwamba umesema nasi Bwana, mwanzo mpya na mambo mengine ambayo Bwana utaendelea kuyadhihirisha juu ya kazi yako. Endelea kutukumbusha Bwana yale mambo ya msingi, ili Bwana tuendelee kukuinua watoto wako. Mfalme, ulisema tusikose kusanyika kama jinsi ilivyo desturi ya wengine, kama waganga wanakusanyika, kama wachawi wanakusanyika, ni vema nasi tukusanyike kwa jina la Bwana wa majeshi. Ndiyo maana umetukusanya mahali hapa, tumeweza kuliinua jina lako kwa Pasaka hii. Asante kwa ajili ya kila mmoja Bwana aliyetoka nyumbani mwake. Mungu, mkono wake umesimama pamoja naye. Ziko baraka ambazo Bwana uliahidi ya kwamba utainua watu wako katika jina la Yesu Kristo.
Ulisema, tazama jinsi ilivyo mizuri miguu yao waletao habari ya mema. Watu hawa wamekuja kuchukua habari ya mema, wapeleke habari ya mema katika maisha yao, wapeleke habari njema katika kazi zao, wapeleke habari njema kwa majirani zao, ya kwamba Yesu amekwisha kufufuka. Watu hawa leo wamepokea habari njema. Acha ikawe ushuhuda katika maisha yao, acha ikawe ushuhuda katika mikoa yao, acha ikawe ushuhuda katika nyumba zao, acha ikawe ushuhuda kila mahali, kwenye njia zote wanazotembea. Nuru yako Bwana ikawaangazie kwa jina la Yesu. Bwana, achilia baraka sasa, achilia mfalme umoja na uzima, nguvu ndani yetu Bwana, tuendelee kulinua jina lako, maana ulisema Yesu utakapokuja utaikuta imani. Endelea kumimina imani ndani yetu ili iweze kudumu, hatimaye kanisa la PMC liendelee kuwa na umoja, mikusanyiko yake Bwana endelea kuibariki Mungu. Iko mikutano ya Pentekoste. Baba, ukainue mfalme, achilia neema yako Bwana. Hatuwezi kuacha Mungu kuliombea taifa letu la Tanzania. Jehova, achilia uzima wa Yesu uliahidi kwamba Bwana utasamehe dhambi zetu na kuponya nchi yetu. Achilia neema Bwana juu ya taifa la Tanzania. Mlinde rais wetu Bwana na makamu wa rais, waziri mkuu na mawaziri wote, wabunge na madiwani, hata wale watendaji na wenye viti wa vijiji. Bwana wa mabwana, kila Mtanzania, Yesu Kristo uzima, mafuta ya Roho Mtakatifu yakamfunike Bwana, damu yako iliyomwagika ikafunike kila jambo katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini damu yako Yesu ni moto ulao, damu yako Bwana ni moto teketezao. Acha ikateketeze korona, ikateketeze korona katika anga na bahari na ardhi, kwa jina la Yesu aliye hai. Tunaamuru uzima Bwana wa majeshi kwa wale ambao wameangamizwa na gonjwa la korona katika miili yao. Mungu mfalme wa milele ukawaponye Baba, tembea ukiachilia uzima Yesu mwana wa Mungu, ukatuepushe na wale ambao bado hatujapata jambo hilo na halitatokea tena kwenye maisha yetu. Korona imekwisha kwa jina la Yesu. Kwa imani leo tunatangaza kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kuzimu ijue ya kwamba Yesu wewe umeinuliwa na uko hai. Hata hivyo Bwana, tutatumaini katika jina la Yesu. Tunayo sababu ya kuendelea kulita jina lako kila mahali. Mungu utembee, iko mikoa mbalimbali, Yesu yatamie nasi tuwatamie. Tunapotoka mahali hapa, amani yako iwe pamoja nasi. Ushindi, ushindi kwenye maisha yetu, utukuzwe kwa jina la Yesu, amen.
Bwana.